Sifuri kumzika ndugu yetu. Wengi mnamfahamu kwa jina la Jamali, lakini sisi tunamjua kwa jina la Omari. Na kafa bil mauti mauidha, haya mauti yanatosha kuwa mawaidha kwa watu wenye akili timamu. Mtu yoyote mwenye akili timamu, haya mauti haya haihitajiki hata tupewe mawaidha na ustadhi hapa au na mimi. Haya, hii kwa kumzika huyu tu, kwamba leo tumemzika Omari, basi kesho fahamu, kila unapokamata jeneza kwenda kumzika mwenzio, basi kumbuka kwamba na wewe siku zako zinakurudia za kubebwa wewe kuja kuletwa hapa. Whatever wewe utakapokuwa, ukiwa msanii, ukiwa Diamond, ukiwa shehe ustazi, ukiwa Alikiba, ukiwa unaimba taarabu, ukiwa unaimba sijui Bongo Flava, R&B, unakaa Marekani, unakaa Uingereza, unakaa wapi, siku moja pua yako ilipoelekea hapa utaingia. Kama Mkristo basi utazikwa na sanduku, kama Muislamu utapelekwa na jeneza na pamba nyeupe zile na sanda, utafungwa kama ng'onda. Mke mzuri utamwacha nyumbani, nyumba zako ulizoandaa utaziacha nyumbani, watoto wako ulioacha utawaacha nyumbani, biashara zako, mali zako watarithi usowataka. Nyumbani kwako mke wako ataolewa na mtu mwingine, baada ya kuondoka atalala mwingine kitanda chako. Sasa cha msingi tunajifunza nini? Tunachojifunza sisi kama wanadamu wenye akili, mtu mwenye akili, Mtume anasema mambo matatu: idha mata ibnu adam anqata amaluhu illa min thalath. Anapokufa mwanadamu katika mambo yake yote, ubakia mambo mangapi ya ndugu zangu? Matatu tu, wala usijiongopee. Kuwa handsome boy, kuwa beautiful, kuwa Miss World, kuwa sijui na six pack, whatever, lakini mambo matatu tu ndio yatakayobaki. Sadaqatin jaria, sadaka yenye kudumu. Uliwahi kuchukua jiwe lako au tofali au simenti ukapeleka msikitini, ndicho kitakachokufaa hicho. Ulifanya ibada kwa unasali, unamwabudia Mungu, unaacha makatazo ya Mungu, au ilmi yantafau bihi, au elimu yenye kuwapatia watu manufaa. Kwa mfano mimi baba yangu alikuwa na madrasa. Madrasa hiyo mimi nimesoma na Omari chuo, tumesoma pamoja na wengi hapa nawaona tumesoma pamoja, wengi hapa, wengi tu nawaona hapa tumesoma pamoja. Wengi tumesoma pamoja. Baba yangu akawa anasomesha madrasa, mimi namjua Omari huyu, mdogo wake Saidi ambaye yuko Yemen, Kidu, Abedi, yule mwingine Warda, Samira, kaka yao Isa. Tunajuana maana toka wadogo tuna, lakini yeye alinizidi kidogo. Na kaka zetu hawa kina Madenge walikuwepo pale mtaani FC England, kina Abdalla Nuia wale. Sasa Omari huyu alikuwa kijana mmoja mtiifu sana, mpole, mwenye kuingiliana na watu wa aina zote. Mimi baadaye ndo nimekuja nimemuona kama kidogo baadaye kaingia mambo ya mziki mziki kidogo chale chale, lakini alikuwa ni mtu tena goalkeeper mzuri alikuwa. Timu yetu ya mtaani pale na kina Idi Jongo, kina Bravo hapa wapo wanakumbuka. Lakini leo Omari tumemzika huyu hapa, wala Omari hajapanga kufa. Na haya mauti yalivyo, leo wewe unajiona uko hai unavuta pumzi, basi kesho unamuona tunamzika leo. Sisi hapa mwakani Ramadhani kama ya leo kuna wengi hapa watakuwa ishapungua wapo. Sengine mmoja mimi ninayezungumza hapa. Na tusitolee mifano ya watu wa mbali. Sasa cha msingi ninachokuhusieni ndugu zangu, i'malu dunyaka kaannaka ta'ishu abada, ishughulikie dunia yako kama unaishi milele. Angaika, tafuta, lakini wa i'malu akhiraka kaannaka tamutu ghada, ishughulikie akhira yako kana kwamba unakufa kesho. Vijana wengi tumejisahau katika suala la ibada, tunasubiri mpaka mwezi wa Ramadhani ndio tumche Mungu. Ndugu zangu, nakuhusieni, ukiwa unakwenda safari yoyote, sasa hivi ustadhi hapa ametoa mifano, amesema unatengeneza miradi mbalimbali ili upate kuishi katika maisha ya kidunia. Unatengeneza hiki, unapambana, unafungua redio Alikiba, sijui nani anafungua redio, mwingine sijui hiki anaimba, anatoa single, anatoa nini, yote mipango, mwingine sijui anafanya ukulima, yote upate kufanya nini? Kuishi, kutanua wigo wa maisha. Sasa wigo wa Mungu ni amali njema. Almautu tati baghtatan, mauti yanapokuja ghafla hayakupi habari. Walqabru sunduku la amali, ili kaburi ndo sanduku la amali yako, vilivyobaki vyote utaviacha. Kikubwa kitakachokufaa wewe, vyote hivi utaviacha. Ili kaburi ndo sanduku la amali yako.
Unatoka zako Uingereza, unatoka zako Marekani, unakuja Afrika, unabeba zawadi katika begi lako. Hivi viatu vya rafiki yangu Omari, hivi viatu vya Madenge, hivi viatu vya Abdalla, hivi vya nani? Kwa sababu unajua utakutana nao utawapa nini? Lakini hapa kaburini swala yako, uchamungu wako, roho yako safi ya kuishi na mwenzio, makarimil akhlaqi, tabia njema za kuishi na watu, kupenda watu, kumwabudu Mungu, kumwogopa Mungu, kuacha makatazo aloyakataza Mungu, kufanya aloyaamrisha Mungu. Hayo ndiyo mambo muhimu. Hivi vitu vyote, majumba yetu tutayaacha, wanawake wazuri tutawaacha, uhensamu wetu mimi leo niko nampeleka babangu hospitali. Nimeondoka hapa mwaka 98 na kwenda Uingereza. Nimemwacha babangu ana nguvu, anavaa shati. Leo kutembea hawezi, nambeba mgongoni. Miaka 25 si 24 tu. Sasa hivi nguvu hamna tena. Mimi naondoka namwacha kaka sana nacheza BP. Abdalla Madenge ndo mfungaji mzuri wa magoli, tumemzika pale Benki Kuu. Na wengi tu hapa wachezaji mipira tunawajua Temeke hapa. Kina George Lucas kina, lakini leo ukiwaona umri ushafanya nini? Ushakwenda. Mimi nimeondoka 18 years old. Sasa nina miaka 46. Time inafanya nini? Nabii Musa alayhi salam alikuwa Nabii Ibrahim ana mchezo wa kwenda stendi kuchukua wageni. Anachukua wageni, anampelekea mke wake nyumbani kwa kuwakirimu wageni. Haraka haraka tumalize. Kisa changu cha mwisho hicho. Sasa siku hiyo kafika pale kuchukua wageni, akakutana na mtu mmoja anamwambia, bwana mimi nimekufuata basi nitakuchukua mimi. Akamchukua mpaka nyumbani kwake. Sasa kaandaa chakula usiku wale, yule mtu anamwambia mimi sili. Vipi? Mimi toka nimeumbwa sijawahi kula. Akajua hichi kizaazaa nimekibeba. Balai. Wewe huli? Akamwambia mimi sili. Wewe nani? Akamwambia mimi malakul mauti. Mimi nimekuja kwa ajili ya kukuchukua wewe. Akamwambia mimi Khalilullah, mimi kipenzi cha Mungu. Mimi naitwa Ibrahim Khalilullah, na tunamtaja katika tahiyatu kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali. Huwezi kumtaja mtume na Nabii Ibrahim utamtaja hata katika swala zetu. Alasiri sasa hivi tumemtaja Nabii Ibrahim. Sasa basi kamwambie Mwenyezi Mungu mimi kipenzi chake, nilimwambia anipe taarifa kabla ya kunichukua. Akatoka yule malaika akaenda akazungumza na Mwenyezi Mungu, bwana Ibrahim kagoma kule, anasema ulikuwa mpe taarifa. Akaambia taarifa nimempa nyingi. Alikuwa na nywele nyeusi, alikuwa mzuri, sasa ana mvi. Bado tu hajatosheka. Alikuwa anatembea kwa kusimama, sasa anatembea mkongojo. Akarudi akamwambia, lakini yeye akamwambia mimi ameniambia kipenzi chake. Sasa kipenzi chake atakichukua vipi? Karudi. Kurudi akamwambia na yeye nenda kamjibu vipi kipenzi chake akitaka kukutana na kipenzi mwenziwe. Akamwambia bwana chukua, akachukua. Sasa hiyo mitume inapewa taarifa hizo. Mimi na wewe unapewa taarifa. Kwa hiyo ndugu zangu, Bongo Flava tuimbe, muziki tuimbe, lakini usijisahau katika ibada zako na katika dini yako na imani yako na uchamungu wako.
Mfano wa maisha ya kaburini ndiyo maisha ya akhera, tofauti kabisa haipo. Ili mtu upate kuishi vizuri hapa duniani, utatengeneza miradi mbalimbali ili ikusaidie kuishi vizuri, upate usafiri, upate mwanamke mzuri wa kuishi naye wa ndoa, upate kila jambo zuri hapa duniani, na maisha ya akhera ndivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo maisha ya kaburini sawa sawa na vile mtu ambaye ana pesa zake nzuri, ana pesa zake nyingi, ameamua kutafuta nyumba nzima, akachagua upande mzima ili asibugudhiwe. Kwa hiyo maisha haya tunayoyafanya hapa duniani ndivyo maisha ambayo yanatakiwa tuyafanye hapa kaburini. Hii talkini, maneno ambayo tumeyazungumza humu, ndiyo ambaye marehemu sasa hivi anaulizwa. Tumehusiwa na Mtume kwamba baada ya kuliweka kaburi sawa la ndugu yenu, Mtume ametuambia kwamba istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu, fa innahu alana yusalu, hakika sasa hivi anaulizwa. Kwa hiyo tumtakie msamaha na tumuombee tathbit kwa malaika wawili hawa ili aweze kujibu maswali ambayo atakayekuwa. Haya tulikuwa tunasoma hapa, tulikuwa tunafahamishwa kwamba haya hakika ya moto, hakika ya kuulizwa, hakika kila jambo ni kweli, tutambue haya ni kweli, lakini ukweli yeye mwenyewe ndio kama bwana wakubwa sasa hivi ameshakutana nao, wanamuuliza. Kwa hiyo cha msingi sisi ni kujiandaa ili tupate nafsi yenye kutulizana. Basi lazima tuangalie sheria za Mwenyezi Mungu alizokuja nazo tuzitekeleze, na pale tutakapokuwa tumeteleza basi tuwe wepesi kumrejea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye yuko tayari kuwasamehe waja wake pale tutapokuwa tunamkosea. Lakini ukiwa umejisahau kabisa hapa, kusema kweli Mwenyezi Mungu hakuelewi, na masuala ya hapa utatafuta wakili na hawala hautompata. Ili tuwe nafsi zenye kutulizana, basi maisha yetu ambayo tunayoandaa ya duniani haya ndipo mfano wa maisha ya akhera. Wewe ishi tu bila ya kufanya biashara, bila ya kuajiriwa, tuone kama utakula.
Tuone kama utavaa. Uweze kuvaa kwa sababu upati pesa.